Kuna vita ambazo watu wanapiga, lakini hawataki hizo vita zionekane kwa hiyo njia ambayo kwamba ni vita. Kwa hivyo unazivalisha nguo nyingine, useme kwamba hii ni vita dhidi ya ufisadi, hii ni vita ya crime, ni vita vingine, lakini hii vita ni vita ya kisiasa. Mimi sina shida hata moja na EACC at all, na I've got no complaint against them. Licha tu na kwamba wakati wanakuja kumshika mtu wana harass, hata mimi waliniharass, na wana harass mtu ambaye anaelewa statecraft, naelewa how power is played, naelewa wakati unajifanya unajichocha. Hiyo nitakana kufanyia mtu ambaye haelewi, lakini walikuja na hiyo attitude ya kutaka kuintimidate, harass, na hata unaelewa sheria, lakini mtu hataki kusomea sheria kwa sema kwamba una under arrest. Maana mimi nilikuwa najua usio under arrest, ulikuwa umepewa court order kuja kufanya search, vitu kama hizo. That's the only issue mimi niko na wao, na ile kuja kuharass familia kule nyumbani, hata walitraumatize mama mpaka saa hizi akisikia mtu anagonga mlango anashuka. Hawakufanya vizuri. Vita za mwanaume pelekea mwanaume. Ah, maana mimi ndio walikuwa wana target. Hakuna haja kwenda kutafuta mama, unaenda kumharass. That's where I only have the problem. But otherwise, mimi najua, na vile mnajua mimi nimekuwa kwa serikali pia najua. Wakati serikali inataka kufanya jambo, itafanya, maana hiyo ni serikali. Wako na vyombo vya dola, wako na nguvu, wako na kila kitu wanaweza kufanya. So wakiambia muende mkafanye, wataenda kufanya. Mimi najua EACC, DCI na nini wote ni watu ambao wanatumiwa na President Ruto, sio kitu ambayo ni siri. Ruto mimi niliungana na yeye wakati nilikuwa nafukuza watu kutoka Mau Forest, na mimi najua yeye ni Mkristo, lakini sio mtu wa kusamehe. He's a very vindictive man. Hata mimi nashangaa wanabeba Biblia kwa sababu gani? Very vindictive. Katika roho yake the fellow is not unforgiving. Hata yeye na Lucifer zake kama kuna tofauti yoyote. Bad fellow. Roho mbaya kweli kweli. Mimi nilitoa watu kwenda kwa msitu ya Mau. Nikikuwa regional commissioner, nilikuwa county commissioner. Nilikuwa nafanya kazi yangu, lakini yeye anajua. I'm saying this because mambo ilifanyika kati yangu na yeye, labda hukuwa na witness. Yeye alikuwa ananipigia simu kila siku akiniharass. County commissioner ambaye ni mdogo yako katika ofisi, wewe ni deputy president, unapiga simu kila siku ukipiga kelele kwamba nitakufuta kazi, wewe ume consider yourself sacked, hiyo vitisho yote. Na wakati aliona mimi nimeondoka kwa serikali, nimekuja kwa siasa, akaona kwamba labda ile mipango alikuwa naye kuja kunifanyia ilikuwa mkubwa wangu, haikufanyika. Maana kuna wakati Michuki aliniambia wakati nilikuwa nafanya naye kazi kwamba alikuwa anasumbuliwa sana na marehemu Kamotho. Kamotho alikuwa waziri kwa miaka mingi na alikuwa secretary general chama cha KANU. Alimsumbua yeye alikuwa kwa serikali.